Target ya Mungu haikuwa wana wa Israeli kuingia Kanani. Naomba unisikilize vizuri. Mungu hakuwa na mpango huo, yani sio focus yake. Yani lengo kubwa la Mungu sio Waisraeli waingie Kanani, lakini lengo alilokuwa nalo Mungu, Waisraeli wawe na qualification kabla hawajaingia Kanani. Hivi qualification ni nini? Sifa. Wawe na sifa ambazo Mungu anazihitaji. Kwa hiyo issue sio kwenda Kanani, issue kuwa na sifa ya Kanani. Hivi sisi leo typology, nikisema typology, sisi leo Kanani yetu ni wapi? Nisikilize uliokuwepo hapa. Mungu hana mpango na wewe uende mbinguni. Kwanza nikuulize, unaenda kufanya nini? Si utatusumbua tu kule mbinguni. Mama yangu ameshangaa kabisa, hivi pastor anaongea nini? Mungu hataki tuende mbinguni. Sikiliza, sio lengo la Mungu wewe uende mbinguni. Lengo lake uwe na qualifications za raia wa mbinguni ukiwa hapa duniani. Sikiliza, target ya Mungu haikuwa kuumba miti, mimea. Hizi ni mbwembwe alizomtengenezea binadamu wa enjoy. Lakini focus ya Mungu ilikuwa ni kumuumba mwanadamu. Lakini huyu mwanadamu naitaka ni muumbe, nataka nini kwake? Ndipo Mungu anasema kwanza nataka akae sehemu nzuri. Akaangalia akasema leo asubuhi, okay, iwe nuru. Ile nuru haiumbwi kwa maana yoyote ile. Mungu anaiandaa nuru kwa sababu ya kipenzi chake binadamu. Siku ya pili tena Mungu anasema kumekucha, nifanye nini tena leo kwa ajili ya binadamu? Mungu akaamua kuchota maji yaliyokuwepo chini akayaweka juu, na sijui yamekaaje mpaka leo, na hayaanguki wapi? Mungu fundi, alitengeneza anga siku ya pili akaweka na hapo maji angani. Lengo lake sio tu hayo maji yakae hapo, lengo lake anatafuta kasehemu anakohitaji mwanae akae, ambaye ni mimi na wewe. Siku ya tatu huyu baba wa watu akakusanya maji yote sehemu moja, pakatokea nchi na mimea ya kila aina. Unalifahamu parachichi? Tikiti maji? Zabibu? Mungu aliumba ili sisi tu enjoy. Lakini focus yake sio hivyo vitu. Lengo la Mungu ni mtu. Hata siku ya nne ndio binadamu tunaweza kuanza kuhesabu masaa, siku na saa. Siku ya nne. Hivi sijui kama unafahamu hilo. Siku ya nne ndio Mungu anaumba jua, mwezi, nyota, anafanya hizo decoration, ndio binadamu anaanza siku moja na masaa 20 na ngapi? Alafu nawashangaga watu eti leo unakuta wanasema hivi Mungu yeye ana miaka mingapi? Yaani aliyeumba miaka ana miaka mingapi? Maana siku ya nne ndipo Mungu anaifanya kuwa official kwa binadamu kwamba sasa siku itakuwa na masaa haya. Kwa hiyo kabla hazijakuwepo yeye yupo, ndiye aliyezidesign, ndiye aliamua ziwepo. Na ndio maana yeye ni wa milele, hana siku, hana mwanzo, hana mwisho. Lakini haya yote nayo yasema havikuwa ndio priority kwa Mungu, ila ni mahala ambapo anataka priority yake ikae. Siku ya tano akatengeneza ndege, kuku, njiwa. Siku hiyo ya tano akatengeneza samaki wa kila aina, perege, kambale. Lakini siku ya sita Mungu akamuumba wanyama, akiwepo na panya. Huku Dodoma sisi Wagogo wenye kwetu tunaita mbadia au fudi. Kuna panya wa aina hizi? Kuna mbadia na fudi. Sijui sasa hivi, lakini kipindi mimi ninakulia hapo kijijini kwetu tulikuwaga tunakula. Wagogo nimewakosea? Na ni watamu. Sijui kwa nini vilivyokatazwa ni vitamu. Nilishaacha. Nimezungumzia tu lakini sili tena. Nimejaribu kukupa mfano wa uumbaji nikiwa nataka uelewe kwamba lengo lake Mungu hata sasa ninavyoongea na wewe, lengo la Mungu ni wewe zaidi ya sehemu. Maana sehemu kwake si shida, ila wewe ana uwezo wa kukupoteza. Na sio tu kukupoteza kidogo, ana uwezo wa kukupoteza milele. Lakini sehemu, yani Kwa sehemu. Mungu muda wote anaweza kuwa na sehemu saa yoyote, yani akiamua kuumba kufanya. Lakini wewe mwanadamu alipokupoteza akajua kabisa ni lazima tu nimpe fursa ya huyu mwanadamu kukubali, nimtengeneze sifa na tabia nilizoziweka kwake ziendelee kuwepo, lakini dhambi imezipoteza, sasa nazirudisheje? Ndipo Mungu anawaambia wana wa Israeli, sasa mnaenda Kanani, lakini mtapitia njia ya Kadeshi. Lakini lengo la Mungu sio wafike Kanani. Mungu alikuwa anataka kupima, hivi hawa wanangu wako tayari kuniamini na kunitegemea mimi katika hali zote? Ndiyo lengo lake. Na ukumbuke hili lengo la Mungu wale wote hawalijui, na mimi niliumia sana eti kugundua kwamba hadi Musa, nisikilize vizuri, hadi Musa hakuwa na qualification ya kuingia mbinguni. Walipoanza safari wakanunua hivyo vyakula, walipoianza tu safari vyakula vikaisha. Wana wa Israeli wakamgeukia Musa na Haruni kwa maneno mabaya, tena Kiingereza kimetumia neno kuhiltate, yani ni mobu, watu wameenda wamejikusanya, wanaanza kumsema Musa, angalia haya mambo gani? Lakini Mungu alichokitegemea hawa wanadamu wakati wanapitia changamoto ya kukosa maji na chakula, cha kwanza wangalikikumbuka ndani ya fahamu zao, aliyetupitisha njia hii ni Mungu, anajua atakachokifanya kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo sisi maisha ya leo duniani tulivyo. Mungu anachohitaji ni sisi kumrecognize. Kama napitia huu wakati mgumu, lakini njia zangu ninazopitia napita pamoja na Bwana, nina haki ya kurudi kwake kumuuliza, mzee, hii njia uliamua nipite wewe, haya mambo siyaelewi, hebu ingilia kati. Lakini hawa watu baada ya kukimbilia kwa Mungu wanakimbilia kwa Musa, na walivyoenda kwa Musa hawakwenda kuongea naye vizuri, walienda kuongea naye kwa kumshambulia. Naye Musa moyoni, ndani ya moyo wa Musa, binadamu ambaye amesifiwa kwenye Biblia alikuwa mpole kuliko binadamu wote, lakini Musa moyoni akasema hivi, naenda kuomba Mungu, Mungu akinijibu mtanijua mimi ni nani. Hivi huyo alikuwa na qualification ya kwenda mbinguni? Hebu angalia, Mungu ana tabu anapopiga macho yake chini, anapoangalia wana wa Israeli hawafai, anapomwangalia Musa mteule wake hafai. Ningekuwa mimi Mungu, ningeua wale wote nikaumba wengine, maana huo uwezo ninao. Ningeona hawa kumbe tunasumbuana, tunapeleka mguu wangu na sigina na siwaziki, naumba wengine, afu naambia nyinyi mnaingia Kanani, sitaki ngongongongo njiani. Mnaona wenzenu kilichowakuta. Hivi wewe ungeleta ngongongongo njiani? Na nimesha kuonesha mfano wengine waliokufa. Lakini angalia Mungu anavyodili na wanadamu. Sijui kama unaona ninachokiona. Mungu anaona kabisa pande zote mbili, sina hata huyu. Lakini Musa akiwa amepiga magoti, lakini ndani ya moyo wake anachokiombea ili akipate wenzie wamkome. Ungekuwa we ni Mungu ungemjibu? Ingekuwa mimi Mungu, Musa angeomba mpaka angelala. Hata hadi angefa, nisingejibu. Lakini muangalie huyu Mungu ninayemsema kwako, anajua dhamiri ya Musa jinsi ilivyo. Alafu Mungu anamwambia Musa, unaiona hiyo fimbo? Basi utaenda nayo hiyo fimbo. Alafu mwanangu Musa, wakusanye wana wa Israeli wote. Wakisha kusanyika sehemu moja, uwaambie mwamba, nao mwamba utatoa maji. Musa alivyomaliza kupata maelekezo kwa Mungu akasema, nimepata nilichokitaka, sasa mtanikoma. Wewe angalia kwenye Biblia yako hapo, kama sio fungu la 6 ni la 7. Kitabu cha Hesabu 20 fungu la kwanza mpaka ndio somo lilipo mpaka fungu la 12. Musa alienda akawaita wenzie hivi, sikieni sasa enyi waasi. Means Musa sio muasi, mkamilifu, hana hatia na mbingu ni ya kwake. Musa anaanza kujinyanyua na kuwaandaleti wenzie, wakati Mungu wa mbinguni anapotuchungulia chini duniani, Musa na wenzie wote wanahitaji rehema ya Bwana. La pili, Musa aliwaambia auambie mwamba, lakini kabla ya kuuambia mwamba alisema hivi, Sikieni wenye waasi, tuwatolee maji katika mwamba huu. Yaani maana yake Musa anachukua nafasi ya Mungu. Yeye Musa na Haruni sasa ni Mungu ndio watakao provide maji kwa wana wa Israeli. Haya yote yanatendeka, Baba yetu wa mbinguni amenyamaza kimya. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa hivi, hivi Musa, ulishindwa kunistahi mbele za wana wa Israeli? Ngoja nikukumbushe kisa kimojawapo. Kama unasoma vizuri Biblia utakumbuka wakati Mungu amegaili, anataka awaue wana wa Israeli wote, alafu anamwambia amwache Musa na mkewe na watoto wake. Musa alifanyeje? Musa alienda kuwastahi wana wa Israeli, aliwadefend. Alienda kwa Mungu akawakingia kifua, anamwambia Mungu, we uwaue wote, ni aheri mimi unitoe jina langu katika kitabu chako cha uzima. Mungu kwa ajili ya Musa na jinsi Musa alivyo take responsibility ya kubeba mzigo wa watu wengine, Mungu anamwambia Musa, sawa, sitawaua. Lakini sasa hivi Musa anashindwa kusimama mbele ya wana wa Israeli na kumdefend Mungu. Yaani Musa anashindwa sasa naye, maana ulikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli wanamuelewa vibaya Mungu. Musa anapaswa sasa atoe clarification, Mungu yukoje? Lakini Musa baada ya kumdefend Mungu, Musa anachukua utukufu wa Mungu. Anaambia Mungu hivi, subiri uone. Anawaambia wana wa Israeli, subirini muone jinsi tutakavyowatolea maji katika mwamba huu. Ngoja niwaambieni Wakristo wenzangu, ukichukua muda vizuri ukasoma vitabu vya Musa vitano, ukawa unasoma na roho ya unabii, vitabu viko vitatu. Ukiwa na muda nikutajie utavisoma. Spiritual Prophets Volume 1. Kuna chapter kabisa inasema Smelt and Locked. Kasome Spiritual Gift Volume 3. Soma na Patriarchs and Prophets. Utakuja kugundua wakati wana wa Israeli wako njiani, Mungu alikuwa adili tu na wana wa Israeli. Eti Mungu pia alikuwa anadili na Musa ili akamilike. Wakati mimi kwa macho yangu, hata kuna wakati nilikuwa nasema hivi, natamani kuwa kama Musa, lakini macho ya Mungu yanamuona hata Musa afai mbele zake, pamoja na kwamba anamtumia. Lakini sisi, hata sisi leo ndani ya kanisa hivi tulivyokaa hapa, wewe ni shahidi, kila mmoja ana kwake alikotokea. Hatufanani tulikotoka hapa. Mmoja hapa alikuwa mbea, mmoja alikuwa mzinifu, mmoja alikuwa mnafiki. Kila mtu, kanisa kama takataka. Mungu katukusanya. Na nisikilize vizuri, waliokuwemo humu ndani sio wakamilifu. Hayuko hata mmoja hapa mkamilifu. Lakini tukiwa humu ndani ndipo Mungu anatumia fursa ya kutukamilisha tufae kuwa raia wa mbinguni. Mimi niwape mfano tu, nilipoingia ndani ya hili kanisa, baba yangu mzazi ni Mgogo. Mama yangu sio Mgogo, actually ni Mgogo. Mama yangu ni mchanganyiko. Miaka ya nyuma hapo Mvumi kuna hospitali ya macho, kuna daktari alikuja hapo Mgiriki. Alafu bibi yangu mzaa mama alikuwa mfanyakazi wa ndani wa yule Mgiriki. Sasa sijui nini kikatokea, akazaliwa mama yangu. Yaani huyu Mgiriki na mfanyakazi wake wakazaa, ndipo akazaliwa mama yangu. Ndio maana ametusaidia kweli huyu baba akakalangi. Ndio maana watu wengi nikiwaambia Wagogo, wengine wananiambiaga hamna, we Mpare, wengine we Mnyaturu, wengine we. Kwa hiyo historia iko hivyo. Sasa huyu mama akakutana na baba yangu mimi ambaye ni Mgogo. Baba yangu ni mweusi ti. Unajua kuna mweusi alafu kuna mweusi. Unataka mfano wa watu ambao ni weusi ti? Najua mtakasirika. Asilimia kubwa ya Wajaruo ni weusi ti. Oya, we mama umeng'aa kidogo. Kama ni Wajaruo, nimechukua mfano tu, hata usikasirike. Baba alipomuoa mama alimkuta mama tayari ana mtoto mmoja. Dada yangu mimi anayeniachia ni mweusi. Hata nikikwambia huyu ni dada yangu unaweza ukaona kweli ni dada yangu ni mweusi. Sasa mimi nilipozaliwa nikazaliwa mweupe, na chumba ambacho wanakaa baba yangu na mama hapo Dar es Salaam, chumba kinachofuata kulikuwa kuna askari wa kiume ni mweupe. Ushanielewa eh?
Baba akasema sio bure, hapa nimefanyeje? Nimechomekewa. Kwa hiyo baba alimwacha mama, mimi nikiwa sina hata akili, yaani sijijui kabisa. Kwa mimi ninakuwa na kwa stori ya mama, wakati mama anapendana na baba alikuwa ni mwalimu huku huku Dodoma, lakini mapenzi yakamfanya mama aache kazi ili akaishi na mumewe wapi? Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, mimi nilipozaliwa mama akaachwa. Sasa wakati anaachwa, yuko mjini, hana kazi, na ndio mara yake ya kwanza. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu sana kwake, maana mume amemwacha, yuko kwenye chumba cha kupanga, ana watoto watatu, yule aliyekutwa na baba, huyu wawili wa baba. Kwa hiyo maisha mama alikuwa anatuhadisia hayakuwa marahisi. Kwa hiyo wakati mimi nakuwa napata akili kwamba niko duniani, maisha yalikuwa ni magumu sana. Nikiwa darasa la 4, mama aliniachisha shule. Alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo akaniambia niache shule, akawa ananitengenezea kashata. Mnazifahamu kashata zile za machicha ya nazi? Akawa ananitengenezea zile kashata ili niuze ndo tule, maana mama alikuwa anaumwa, yuko hoi kitandani. Wasitamani kusema ugonjwa aliokuwa anaumwa. Kwa hiyo mimi nikawa ndio kama msaidizi wa familia. Sasa huyu dada yangu anayeniachia ndo alikuwa amefika ule umri wa usichana, amevunja ule wa kupepetea mchele. Alikuwa msumbufu sana. Yaani hakuwa ametulia kabisa. Kwa hiyo hata alitutelekeza. Kwa nakuta mimi ndio muda mwingi niuze kashata. Sasa siku moja nilienda kuuza kashata. Miaka ya 90 sehemu za kuuza kashata ilikuwa ni uwanja wa mpira na majumba ya sinema. Sasa nikisema niende kwenye jumba la sinema, nikilipa kiingilio ni faida yote. Kwa hiyo nikiingia nitauza tu msingi. Kwa hiyo sehemu nzuri ya kuuza ikawa inabidi niende kwenye viwanja vya mpira. Sasa nikienda kwenye uwanja wa mpira nao wauzia ni wale wavuta nini? Sasa kumbe wakati nauza wakivuta bangi, moshi ukitoka na mimi nikiuvuta bila kujua nikalewa. Nikalala hapo. Wale wauni wakabeba hela zangu, wakala kashata zangu zote na wakachukua baadhi ya nguo. Maana niliamka nguo zingine zimepungua mwilini. Niliamka saa 8 usiku, kichwa kinauma. Ninarudi nyumbani namkuta mama yangu yuko hoi kitandani. Alafu narudi bila hela, nimerudi usiku sana. Nakumbuka mama alikuwa anaumwa, aliamka ili anipige. Akirusha ngumi ukimkwepa anaenda mpaka chini. Na anaumwa. Sasa nikaona nitaua. Kwa hiyo ikabidi nimuamshe, alafu akirusha ngumi unaiwahi ngumi yake. Yaani akirusha unaiwahi. Na haiumi kwa sababu alikuwa ana wakati huo ameumwa kama miezi 6, yuko tu kitandani. Kwa hiyo alikuwa hata nguvu hana. Sasa ule moshi wa bangi ukanivutia. Haki ya nani? Nilianza kuzigonga bangi mimi. Sasa kumbe kila nilipokuwa navuta bangi nilikuwa naanza kuathirika bila mimi kujua. Na kampani niliyokuwa nikivuta nayo ikaniingiza kwenye uwizi. Kama Sabato alikuwepo, nilihadisia kisa kimoja, tulienda kuiba bandari, nikamchota askari mtama mmoja makini. Niko fiti, ni Yesu tu. Sasa kulikuwa kuna, nikimtaja watu wa miaka ya nyuma wanamjua, kulikuwa kuna mwizi maarufu sana hapo Dar es Salaam. Kwa yule mwizi alikuwa ananichukua, tukifika kwenye nyumba ya mtu wanapiga risasi juu, alafu anavunja dirisha, mimi ndo ninaingizwa, nafungua milango, wanaingia, tunaiba. Kwa hivyo mama alikuwa anashindwa kunizuia kwa sababu asubuhi narudi na miela nyumbani, yeye yuko kitandani, nikamtafutia binti wa kumhudumia, nalipa lenti, nampa hela ya chakula. Hivi utamwambia mtu asiende kuiba? Kwa hiyo nilikuwa mwizi mpaka mimi mwenyewe najipongeza. Nifupishe story, nilikuwa nataka uelewe kwamba humu ndani tuko mchanganyiko. Nifupishe story. Mama alipofariki, ndugu zake walikaa kugawana watoto. Unafikiri yupo aliyenitaka? Kwa sababu hata mimi mwenyewe nisingejichukua. Yaani hata ndugu zangu walionikataa, mimi nisingejichukua. Maana ilikuwa kunichukua mimi ni kuchukua shida. Sasa nilipoona wote wameniacha na ninabaki kijijini, lakini kulikuwa kuna mjomba wangu mmoja ni Mission Town pale Dar es Salaam.
Akasema hili jembe litanifaa. Akanichukua. Tukawa mnara wa saa pale station. Kama uliwahi kupita hapo ukakuta kuna mzee mtu mzima kidogo mweupe na mtoto wake. Yeye mzee yule kazi yake kushona viatu, mimi napiga kiwi viatu. Lakini ikifika saa 10 tunaenda mtaa wa Kongo. Mnaufahamu? Acha sasa hivi umejengeka ule. Nazungumzia miaka hiyo. Tunaenda mtaa wa Kongo kugombea mabasi. Hausafiri ila unagombea ndani ya basi, hauingii, nje hautoki. Kazi yangu ni kuwaibia. Haki ya nane niliibia pale wakina mama. Hivi wakina mama na vipochi niliiba. Na kama kuna wakati niliona maisha rahisi ni kuiba pale mtaa wa Kongo. Maana kuna wakati unaibahatisha pochi, ukidumbukiza ukitoka una miela. Na kwa sababu unajua tena kesho nitachukua. Kwa hiyo nilikuwa kijana nisiyefaa, muizi. Mpaka kuna siku nilikosokoswa kufa. Mjomba wangu mmoja alikuwa anakaa huko Bagamoyo kwenye gereza la wafungwa, ndiye kidogo aliyenisaidia baada ya kunichukua kwenda huko. Story ni ndefu, muda wetu ni mfupi. Hebu nikate niseme hivi. Wakati ninaamini kwenye hili kanisa, kwa mara yangu ya kwanza naingia humu ndani ni mwaka 99. Nimekaa ndani ya hili kanisa 2000, 2001. Nimeshabatizwa 2000, 2003, 2004, 2003. Ndio mara yangu ya mwisho kuacha kuvuta bangi. Nisikilize vizuri. Nimemwamini Yesu kwenye hili kanisa. Nimemkiri kama Bwana na Mwokozi wangu. Sikosi kanisani. Nampenda Mungu, lakini mvuta bangi. Na niko humu ndani. Na ngoja nikwambie habari njema. Kanisa lilinipenda nikawa mwalimu wa lesoni. Seriously. Na sio hapo tu, nikateuliwa kuwa karani wa shule ya Sabato. Na nilikuwa taarifa siisomi na ikalili wapi? Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa tukitoka kanisani nikiwa na wenzangu, nakuta mtu anakuambia, "Kaka Peter, natamani niwe kama wewe." Unamwangalia. Alafu unabaki kusema huyu angenijua asingetamani haya. Nini nataka niseme? Humu ndani ya kanisa hakuna watakatifu. Kama mimi nilikaa miaka 4 mpaka 5 nikiwa mvuta bangi msabato niliye ndani ya kanisa. Humu ndani tumekuja jinsi tulivyo. Nisikilize vizuri, sio ili tusengenyane, sio ili tusemane, sio ili mwingine awe bora mwingine awe chini. Tuko humu ndani kwa sababu Yesu anatutengeneza. Na mwenye kazi hiyo sio mwanadamu mwenzio, ni Yesu mwenyewe. Lakini angalia shida tulionayo leo, hasa sisi wa Sabato tunatengenezana. Yaani utakuta kikundi kikikaa sema msimuone vile nani yule. Hey. Yaani kuna maneno mpaka unajiuliza wakati unaongea wewe unayeongea una kitu wewe mwenyewe ni siri na unakijua ambacho hakifai mbele za Mungu. Yaani wakati unamsengenya mbea ama unamsengenya mnafiki unasahau wewe ni mzinifu. Waga nawaambia nikiwa kwenye baraza la kuondosha jina la mshiriki, labda mwanaume na mwanamke walikuwa na mahusiano, baadaye binti akapata mimba. Hivi unajua hata kwenye baraza tunapopigaga kula ya kuondosha jina la mtu ambaye ameanguka kwenye dhambi ya uzinifu, wako wanaonyoosha mkono ambao usiku wa jana yake hakulala kwake. Yani sio huku. Mimi nazungumzia huko kwa watu ambao hawajakuwa kiroho. Yaani kuna kipindi tuko kwenye baraza tunamfuta mtu ushirika. Wewe kilichokusaidia ni kwa sababu tu hujapiga mtu nini? Mimba. Ndicho kilichokusaidia, na upo na ni mjumbe wa hicho kikao wanaosema aondoshwe. Sasa nisikilize, sisemi usio unanyoosha, nyoosha. Ila ninachojaribu kusema ni hiki, ukiwa ndani ya hili kanisa usidili na maisha ya wengine, dili maisha yako na Yesu ili akutengeneze. Ndicho kitu ambacho Mungu anakihangaikia kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako safarini, wao wakijua wako safarini, kumbe Baba yetu wa mbinguni anawapika wawe na qualification ya kuingia mbinguni. Wakati wana wa Israeli kama wakiwa wao kwa wao wakiangaliana, wangeulizwa nani hapa mtakatifu, nina uhakika wana wa Israeli wote wangesema Musa ni mtakatifu. Lakini Mungu anapoangalia anamuona Musa afai.
Na ndio maana Yesu mara fulani anaulizwa hivi, ufalme wa mbinguni utakuja lini? Anaambia uko ndani yenu. Usiusubiri utakuja lini, kwa sababu tayari unao. Watu wa Mungu, sijui kama naeleweka. Musa hafai, wana wa Israeli hawafai, lakini habari njema ni hii, pamoja na kutokufaa kwao bado Yesu anawapenda. Lakini swali la pili ni hili, je, sisi mwenzio akiwa hafai bado unampenda? Kuwa mkweli. Wakina mama mliokuwepo hapa, ukisikia Anita amepewa mimba, si utaanza kumwambia mwanao usicheze na Anita. Yule Anita si unamfahamu? Yule binti ana tabia mbaya, usije ukanitia aibu kama yeye. Huo lele lele. Na tuko ndani ya nini? Unajua kuna wakati huwa nahisi sina uhakika, nahisi sijui Mungu anashangaaga na yeye. Yaani kuna wakati anakuta wewe unaongea vitu ambavyo Mungu anasema, ya, wewe umesema hayo maneno kutoka mdomoni kwako. Lakini wauzie hili wazo. Wakristo wenzangu wa Dodoma Kati, tupendane. Madhaifu ya mwingine asiwe fimbo. Mfanye mtu ajione, aone mimi sikubatizwa kwenye hili kanisa kwa ajili ya mahubiri. Mimi mwenzenu chakula tu ndo kilinifanya nikaamini. Msosi. Mama mmoja alikuwa jirani yetu nilivyochukuliwa kukaa huko Bagamoyo. Yule mama ndiye mama pekee aliyeruhusu watoto wake wawe wanacheza na mimi, mama wa Kijaluo. Lakini wengine wote walikuwa hawataki watoto wao niwe nao Bennett. Na huyu mjomba wangu alikuwa katili, aliyenichukua alikuwa ananimistreat akiwa anajua ndio ananitengeneza tabia zangu ziwe nzuri. Nilikuwa naondoka kwenda shule alfajiri mpaka narudi saa 11 jioni, sikuti hata chakula. Pale nyumbani tuko wawili, natakiwa nikamue ng'ombe, niuze. Kama kuna wakati niliishi, nilikuwa navuta bangi moja kwa siku, lakini nilipoenda kwa huyu mjomba, jinsi alivyonitengenezea ratiba zake, nilikuwa napiga hizi kwa siku. Na yeye akili yake akiwa anajua hivi, huu mfumo niliomtengenezea utamfanya aache tabia mbaya. Kumbe mfumo alionitengenezea umeniongezea tabia mbaya. Maana nakumbuka alikuwa ananiamsha saa 10 nikakamue maziwa, nikimaliza nikasambaze, nikitoka kuuza nije nioge, nivae, naenda shule, anipi hata 100. Naenda shule huko naendelea miaka nasoma mimi, mnatoka saa 10 mpaka unarufika nyumbani umbali wa kilomita 4, saa 12, saa 11 na nusu. Ukifika ng'ombe anatakiwa akamuliwe tena. Ukimaliza kukamua ng'ombe ukauze maziwa, uingie jikoni upike, watu wafanyeje? Hivi kweli wale mliovuta bangi kama mimi, utafuta moja? Najua hapa wanachama mpo, ila tu hamjapata nafasi ya kusema. Mama mmoja huyu wa Kisabato alikuwa jirani. Siku moja asubuhi naamka kwenda shule, akaniita akaniambia, mwanangu niachie funguo. Nikamwachia. Yule mama akaingia ndani ya nyumba ninayoishi, akaifagia nyumba ikawa safi. Akatengeneza, nakumbuka mpaka leo, wali na maharage ya nazi na mchicha wenye tui la nazi. Alafu visefuria vikapangwa, yani sefuria kubwa la ubwabwa, maharage na la mboga. Mimi ninatoka shule narudi, akilini mwangu nasema nikifika kukamua, nikitoka kukamua, kusambaza, nirudi nipike, lakini nafungua mlango nakuta visefuria vimejipanga vingapi? Vitatu. Hivi unafikiri nilianza na kazi gani? Wasukuma ni watani wangu, wakiongeaga kama nitamtandika wanasema nitakutandika. Sasa ule ubwabwa niliutandika. Nilipomaliza kula nikafanya hizo kazi zote, alafu nikakaa sebleni na watoto wa huyu mama. Kisha yule mama akaja kuwaita wanaye, Otieno, Atieno, muda wa ibada, twendeni kwenye ibada. Akanigeukia na mimi, Peter, tunaweza kuungana kwenye ibada. Hivi unaanzaje kubisha? Hebu niambie, wewe ungekataa? Kakufagilia nyumba, kakupikia mwenyewe. Nilienda, na tangu siku ile mpaka leo hii. Kwa hiyo nikiwaambia watu mimi aka kamsosi, hawakupata hata kazi. Yesu anaokoa, moto wa milele. Mimi sikusikiaga hayo. Lakini nirudi kwenye msingi ninachotaka tujifunze kwako. Kama huyu mama angeubebelea udhaifu wangu nilionao, angeniruhusu niwe karibu na watoto wake?
Sijui kama mnaliona. Mungu anatupenda sawa, haijalishi mapungufu tulionayo. Mimi niwaombe humu ndani ya kanisa, kila mmoja kuwa mbaraka kwa mwenzio. Mpaka nasemaga ukiona we ni mtu ambaye huwezaki kukaa kimya ukiambiwa neno, nenda chumbani kwako jifungie, ongea peke yako. Yaani ukiwa ni mbea na unaona unakusumbua, umepata neno la umbea, baada ya kwenda kulisema kwa mtu, nenda nyumbani kwako, fungua mlango, funga, jiambie. Basi shoste nikwambie, ukiwa peke yako ndani. Lakini leo hii imani zetu, nisikilize vizuri, imani ya Waadventista wa Sabato na washiriki binafsi, anayeiathiri na kuirudisha nyuma ni sisi wenyewe tulio ndani ya kanisa. Baada ya sisi kutiana moyo na kumsogelea Mungu, sisi kwa sisi ndio wasengenyaji wakubwa. Yuko mwingine anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Yaani tupo tu na tunatesana, tunaumizana na watu ambao hawamjui Yesu kweli, wanaishiaga safari njiani. Nasema mimi Dodoma Kati. Kama mbinguni tutakutana. Lakini ukimuuliza nini background, atakwambia maneno. Lakini wewe ulikuwepo humu ndani na somo ambalo leo nalisema, Mungu anachokihitaji kwetu ni uaminifu hata kama hatumuelewi, na mapungufu yetu hakuna anayeyajua, na mwenye kuyakamilisha ni Yesu peke yake. Na ukitaka ujitwishe kazi usiyoiweza, anza kushughulikia mapungufu ya watu. Utakufa kabla ya siku yako. Musa, nihitimishe tuombe. Musa anapoambiwa aende mbinguni, aliomba msamaha sana. Nenda ukasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 3 fungu la 25. Mungu anamwambia Musa, imetosha, nimekusamehe dhambi, lakini matokeo ya dhambi sijayasamehe, yenyewe utayapata. Dhambi alisamehewa, lakini matokeo ya dhambi ni yapi? Ni kuto kuingia Kanani, ni matokeo ya dhambi uliyoifanya. Dhambi Musa nimekusamehe, ila matokeo lazima uya experience. Nisikilizeni mliokuwepo humu ndani, kuna vitu hapa duniani sio eti wanaovipata ni wenye dhambi, wote tunavipata kwa sababu ni matokeo ya dhambi. Wakina mama mliokuwepo humu, Bwana Yesu asifiwe. Ninyi kwa sababu ni Waadventista wa Sabato, waga mkizaa mnazaa kwa utamu, ampati uchungu? Matokeo ya dhambi, nisikilize vizuri, matokeo ya dhambi hayajalishi wewe ni mcha Mungu ama sio mcha Mungu, yako pale pale. Kwa hiyo siku ukitoka kutafuta fedha, kwa bahati mbaya ukakosa, usimlaumu Mungu, jua ni matokeo ya nini. Rudi nyumbani mwambie Baba asante, ni matokeo ya dhambi tulizo nazo, lakini we bado ni Mungu kwangu. Ukisikia kanisani kuna watu wamekusengenya, usifure, usianze kunungunika, sema hivi, haya ni matokeo ya dhambi, hayaepukiki. Lakini sasa utakuta kuna watu wanataka kupambana na matokeo ya nini? Yaani anapambana mpaka unamwonea huruma. Ehe, uliniona? Nani alikwambia? Mimi nakwambia unanitaka unipande kichwani, wakati ni matokeo. Na ukitaka kuishi vizuri kwenye hii dunia, ukishajua haya ni matokeo ya dhambi. Mimi nikiwa nimemaliza form 4 niliumwa ugonjwa mbaya sana ambao sikuujua, na nilipona tu kwa miujiza. Mimi naumwa ugonjwa huo, baba yangu ana kisukari. Kwa hiyo asubuhi wote tunameza dawa. Mama mwenye nyumba akatutangazia mtaa mzima, Peter ana ukimwi, baba yake ana ukimwi, na ni mshiriki mwenzio. Si lazima ningeenda kwa baraza la kanisa, lazima ningeenda kumshtaki. Lakini kwangu mimi nikasema hivi, haya ni matokeo ya dhambi. Sina haja ya kufight, wala sina haja ya kusimama kufanya clarification. Yaani nianze kumwambia mimi sina, twende tukapime for what? Nakumbuka hata siku nakaribia kuoa, alienda kwa wazazi wa mwanamke. Akamwambia mnaua mwanenu. Peter nimemuona kwa macho yangu anameza dawa, ni mgonjwa. Wale wazazi wakaja juu, mashemasi uzuri tulienda nao Temeke kupima, tukawapa matokeo yaliyopimwa mara ngapi? Na mke na watoto hawa. Na maisha yanaendelea. Nimepungukiwa nini? Lakini leo hii eti ndani ya kanisa mtu kakusemea hivi, mtu akikwambia una pua kubwa ukakasirika, mwenye tatizo aliyosema wewe. Yaani mimi mtu akiniambia mzee unalipua, sasa kitakachonikasirisha ni ile ninalipua du, mimi ninalipua mimi. Ah, mimi sikubali, mimi ninalipua.
Mtu akikwambia unalipua kubwa, asante, maisha yanaendelea. Nani ana? Hamna. Na ukifikia kwenye hiyo stage, ngoja nikwambie kitu, maisha yana raha duniani na hakuna kitakachokusumbua. Kwa nini? Sijifananishi na watu, sitaki watu wanipe credit, sitaki kutafuta haki, maana Yesu alishanitafutia na inanitosha. Kwa hiyo matokeo ya dhambi kuna ya wakati hayaepukiki, na usije ukaanza kujilaumu kwamba Mungu, mimi umenionaje? Mbona mimi maisha yangu yako hivi? Sio wewe, hayo ni matokeo yaliyotangazwa kwa wote, aidha mkamilifu ama mdhambi. Na nisikilize, hata ukimwamini Yesu bado matokeo ya dhambi yapo. We tangu umebatizwa mpaka leo hujawahi kuumwa malaria? Haujawahi kuumwa? Kwa sababu wewe ni umemcha Mungu, unaenda mbinguni, hujawahi kuumwa. Kama tunaumwa wote, why are you worried? Kwa hiyo matokeo ya dhambi yasikuharibie. Musa akajisahau, kasamehewa dhambi, anamforce Mungu na matokeo yabadilishwe. Mungu anamwambia Musa hivi, Musa, njoo huku juu ufe. Umewahi kuitwa na Mungu ukafe? Musa anawakusanya wana wa Israeli, anatoa hotuba ya mwisho, anahubiri, akimaliza anaagana nao. Na unajua kipindi mtu anaondokaga huwa ni mzuri kuliko akiwepo, eh? Wana wa Israeli walilia sana. Musa na Yoshua wanapanda mlimani mpaka katikati ya mlima wanaagana. Yoshua analia, Musa anamkumbatia, anamwambia Yoshua, nenda simamia kundi. Tamaduni za Kiyahudi, Musa akavua vazi akampa, akachukua ile fimbo akampa. Musa akampa mgongo Yoshua na Yoshua akampa mgongo Musa. Musa anapanda juu ya mlima, lakini anachokifata ni kufa. Hivi ungekuwa wewe ungeendaje juu ya mlima? Mimi ningeenda hivi ili nichelewe. Wewe unaenda haraka haraka ukafe. Ningeenda hivi afu nikifika Mungu nimekosea, sijahesabu vizuri. Ningerudi tena. Maana unapanda unajua kabisa naenda kufa. Musa anapanda mpaka anafika juu. I can only just imagine. Yani natengeneza tu picha kichwani. Akiwa yuko juu ya mlima anaanza kusikilizia hivi kifo kinatokea upande gani? Alafu anasikia sauti ya Mungu inamwambia Musa, sogea pembezoni kidogo mwa mlima. Musa anajua huku ndo kufa kumekaribia. Akisogea pembezoni ya mlima amesimama, kama kuna mtu alipata bonus ni Musa. Ha, akapata nafasi ya kuonyeshwa nchi yote ya Kanani. Na kama unasoma roho ya unabii, haikuishia nchi ya Kanani. Akaonyeshwa historia yote mpaka Yesu anazaliwa. Alafu akajishangaa. Kipindi Yesu akiwa duniani na yeye anasubiri kufa, akajiona yeye na Elia wanamtembelea nani? Mungu. Mungu kuna wakati mambo yake hayaeleweki. Yaani huko hapo unasubiri ufe, alafu kule mbele unajiona. Na mbaba wa watu hakuwa na maswali. Wewe ungeanzaje? Mungu samani, simamisha kwanza hapo. Eka pause. Ehe, hiki nini? Yaani generation, kizazi tulicho leo, lazima ungemwambia Mungu aweke pause. Mzee samani, pause. Huyu ni mimi nani? Lakini Musa wa watu alichokitaka Mungu tayari Musa ameshajifunza kitu gani? Utii na kumwamini Bwana. Anaambiwa utakufa, kila anachooneshwa hana haja ya kuoji. Maana kama Bwana anajua kwake namtosha. Alipomaliza ile njia anasema hivi, aliambiwa alale ili afe kama askari shujaa wa vita aliyechoka. Eti unatamani Mungu akwambie lini unakufa? Akuite njoo njoo ukufe. Au kifo kikukute dharura. Musa akalala akafa. Lakini sikiliza haya mambo machache. Musa akiwa amekufa, shetani akaenda kusimama kwenye kaburi. Akaanza kumkumbusha Mungu. Mungu we, Musa akiwa Misri aliua hajaua? Yesu anajibu aliua. Walioua wako wa kwangu? Akaendelea shetani, ehe, Mungu, pale kwenye ule mwamba ulimwambia uambie au upige? Mungu anasema nilimwambia uambie. Aliupiga, aliuambia, aliupiga. Kwa nini? Kwa mara ya kwanza Yesu alishuka akiwa na malaika wawili. I like that. Nisikilize.
Kila Yesu alivyokuwa analisogelea kaburi ambapo yuko Lucifer, ndivyo Lucifer alivyokuwa anarudi nyuma. Kwamba mimi nilikuwa nasema tu Yesu, sasa tulikuwa tunaongea tu. Kwa sababu hii Lucifer mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, uwaga hajui kama ulisamehewa na wewe ni kiumbe kipya. Anaishi na historia kama walivyo binadamu, anaishi na historia isiyokuwepo mbinguni. Kuna kakitu nataka nikaache. Musa ndiye binadamu pekee aliyezikwa na malaika. Mwingine nani? Hata Yesu hakuzikwa na malaika. Lakini Musa alizikwa na nani? Mungu ikikupendeza na mimi kama Musa, ila uniambie tu ikifika aniambie tu muda wa kufa nikiwa na miaka 77. Tusiambiane saizi, maana najua saizi akiniambia nina sababu. Naambia baba, sijamaliza kazi, nataka nichape. Musa anazikwa na malaika. Alafu sikiliza, Yesu anashuka, mtu ambaye hakufika Kanani ya duniani, Yesu anashuka, anamuita Musa, anatoka kaburini. Ndiye binadamu wa kwanza aliyekufa, aliyefufuliwa. Nani mwingine kabla ya Musa? Musa akiwa ameamka anajiangalia, yule ambaye alikuwa akimtokea kama moto, yule ambaye alikuwa anasikia tu sauti yake hajawahi kumuona, yule ambaye alikuwa anawatangulia mbele kama linguzo la moto usiku, yule ambaye alikuwa anatanda wingu kubwa la utukufu mchana jua likiwa kali. Sasa Musa amesimama mbele yake na wanaangaliana. Haleluya. Alafu taratibu, kwa uhakika wanapaa kwenda mbinguni. Haya mengine nahisi nayoyasema sasa hivi. Wakati wanapaa, labda Musa akaanza kuuliza maswali. Mungu, hii ni nini? Akamwambia, Musa, subiri, nitapokuja mara ya pili kuwachukua na wenzio ndio nitaelezea na hayo. Sasa hivi twende ukapumzike. Hivi ninavyoongea na wewe, Musa yuko mbinguni anakula good time. Nikuulize, ikiwa Musa tuliyekuwa tunamuona mtakatifu alikosea akasamehewa, wewe una nini cha kutokusamehewa? Musa muuaji, Musa aliyechukua nafasi ya Mungu, hivi tunavyoongea na wewe na kuhakikishia kwa herufi kubwa amesamehewa, yuko mbinguni. Wewe una nini wewe cha kukukoseshea hiyo nafasi ya kusamehewa? Umewahi kuua? Achana na mbu, nzi, hiyo hata mimi nimewahi. Umewahi kuua mtu wewe? Lakini leo hii Wakristo sisi kwa sisi tunarudi nyuma. Wakati mwingine unakata tamaa ya imani. Wakati mwingine Mungu alishakusamehe wewe hujajisamehe. Nataka niwatie moyo jioni ya leo. Hebu lifanye ili juma kuwa special kwako. Mwambie Yesu, kama ulivyoshughulika na maisha ya watu wengine, shughulika na maisha yangu leo. Kipengele cha mwisho. Dhambi ya Musa alichukua nafasi ya Mungu. Leo hii tunaifanya hiyo dhambi. Je, niwaulize hili swali. Zaka ni ya nani? Mtu akila maana yake ni nani? Unaonaje? Yuko hapa naenda mbinguni hapa sasa hivi. Pastor, nawauliza washiriki wenzangu hapa. Yuko anaenda mbinguni hapa. Kama zaka 10% ni ya Bwana, ukiila maana yake nini? Maana yake unamwambia hivi, Mungu sio wewe tu, na mimi ni nani? Dhambi aliyoifanya Musa pale inafananishwa na hiyo ya kuchukua nafasi ya Mungu, na ni dhambi mbaya sana. Na leo hii binadamu tunaichukua. Alafu sasa angalia, dhambi ya kuchukua nafasi ya Mungu haishughulikiwi kanisani. Umewahi kuitwa ukapigwa kalipio la zaka? Haishughulikiwi. Hata mchungaji akikutembelea atakutia tu moyo. Mtu wa Mungu, sikuoni kwenye kitabu, ila Mungu akubariki, endelea kujitoa. Amin. Naye amina. Maisha yanafanyaje? Alafu huyo huyo mwizi wa zaka kazi kufuatilia ya wenzake. Huyu kwenye ushemasi mkuu hafai. Kwa nini? Ananyooshaga siku ya Sabato nguo. Labda tumwangalie mwingine. Na unajua binadamu huaga wasahau. Amependekezwa kuwa mzee wa kanisa, huyo ni mzuri kwa kweli, anatufaa. Lakini mwaka 2004, hiyo tuko 2020 na ngapi? Mwaka 2004 kama sikosei, mwezi wa 7. Lakini huyu anayesema hivi Ni mwizi wa zaka na sadaka. Nihitimishe kwa kusema hivi, usalama wa ukamilifu wa maisha yetu unahitaji kujitoa na mahusiano binafsi na Yesu na kumwangalia yeye katika siku kwa siku anazotubariki kuwa. Watu wa Mungu, mbona mmenyong'onyea? Nimewakosea? Haya basi tufute. Ni zaka baga mara chache tu, sio mara nyingi. Tusimame tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, Yesu, nafsi ya moyo wangu binafsi natamani sana utupe akili na mawazo sahihi ya kutambua thamani ya upendo na namna unavyohangaika na maisha yetu. Laiti kama Roho wako ataingia moyoni na kutufunulia namna unavyohitaji kila mmoja aokolewe, ungetusaidia kutumia wakati huu kufanya matengenezo ya maisha yetu. Naombea kundi hili, tusaidie tusiwe watu wa kusengenyana na kusemana na kila mmoja kujipima kwa mwenzie. Ila humu ndani ulipotuleta tutengeneze wewe kwa uweza wa mbingu. Na msaidie kila mmoja akatumie muda wake mwingi kukutafuta sana wewe. Na Yesu, nakuomba jioni ya leo, kwa kadri tutakavyojitoa kukutafuta, usituache. Na pindi utakapoturuhusu tupitie changamoto za matokeo ya dhambi, yasiturudishe nyuma kiimani, ila yakatuthibitisha kukutegemea wewe. Kundi hili ukawafanye kuwa na umoja, tupatie moyo wa kupendana, kila mmoja akamuone mwenzie ni bora kuliko yeye. Katika umoja na uthibitisho huo ukawe tija na sababu ya watu wengine kuvutwa kwako kwa maisha yetu. Na Yesu, unapotutendea hili, lakini watoto wako pia tuna mahitaji binafsi. Nawe ulituahidi tukikuomba hautatuacha. Kila mmoja kulingana na hitaji la moyo alilo nalo. Naomba Yesu utusikie, na ninaomba ututendee. Na unapotutendea ikawe sababu ya kukuza imani yetu na kuendelea kuishi tukikutegemea wewe. Yesu, ikiwa Musa muuaji na aliyechukua nafasi ya kujiita Mungu wakati akiwa sio, leo hii yuko mbinguni, namwombea kila aliyesimama sasa, haijalishi kwa udhaifu na dhambi alizo nazo, msamehe, mkubali, na ujapo mara ya pili, nasi tukakulaki mawinguni. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.